Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa. Yes, kuna mambo mengi sana nyuma ya pazia ambayo kwa hivi sasa yanaendelea yakimuhusisha Mo J na mke wake Mina, lakini pia baby mamas wa kwake Mo J. Mnafahamu baby mamas wapo wengi, Mo J ana watoto naweza kusema wanafika hata 7 na wote wana mama tofauti tofauti, lakini amemwoa Mina ambaye pia ana mtoto mdogo. Sasa kuna mengi yanaendelea yakisababishwa na Mina. Mange kashindwa kuvumilia, ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, mke wa Mo J akiwa ameonekana kukasirika sana, lakini pia akaongeza kwa kusema eti Mo J hakumpiga mtoto, anafanya kama anauliza swali hivi, na yote hayo ni kwa sababu baada ya Gigy Money na wao kwenda polisi, Gigy akatoa maelezo yake kwamba walikuwa wakimpiga mtoto, alafu Mina akakanusha akidai mtoto hajawahi kupigwa hata mara moja, bali mtoto alianguka na kuumia. Sasa baada ya kufunguka hicho alichokifunguka Mange, kisha akaendelea kwa kusema asingempiga mtoto, mtoto angechukuliwa na ustawi wa jamii mpaka leo hii. Kesi iko mahakamani mpaka sasa hivi, bado ipo mahakamani, inajaribu kuamliwa mtoto aende wapi. Ingekuwa mtoto kadondoka tu akaumia, angechukuliwa na serikali. Mtoto kaondolewa kwenye nyumba ya Mo J. Mke wa Mo J hana akili hata moja kabisa. Alafu anapigana vita na vita zenyewe ni za Mo J. Why? Anyways, na wahakikishia yule dada kuna siku yatamkuta tu. Jasiri haachi asili, na sio kwamba hayajamkuta tayari, yashamkuta mengi tu, ila ni vile yule ni wale wanawake wa Kitanzania wanaona ndoa ni muhimu kuliko kitu chochote duniani. Mwanamke mpaka umepaka hina wanashindwa kulipa kwa mpaka hina, madeni kila kona. Mmeshindwa vita na Gigy Money, wewe na mumeo, ndio maana mmekimbilia polisi. Mnamchokonoaga Gigy wenyewe. This time kawakalieni kooni, mmekimbilia polisi. Na wewe na mumeo wote ni masnitch. Si mlikuwa mnachambana na Gigy siku zote, leo imekuwaje mmekimbilia polisi? Ukiona unachambana na mtu muda mrefu then suddenly unakimbilia polisi, it means unamuogopa huyo mtu na umeshindwa vita. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Mange akiwa anatia neno kwenye hiki ambacho kinaendelea baada ya mke wa Mo J Mina kushindwa kuelewa kile anafanya na mwisho wa siku kumshinikiza Mo J afanye vitu kwa ajili ya kumkomoa Gigy Money. Katika hili sakata watu wengi sana wamesimama na Gigy Money wakidai Mo J hana akili hata kidogo na anaendeshwa na mwanamke, na ndiyo maana kila kitu kwenye maisha yake kwa hivi sasa kinakwenda mrama. Nimeona mpaka Mwijaku ametia neno akidai Mo J ikamdisappoint sana na hakuwahi kutegemea disappointment kama ambayo kaifanya Mo J. Sasa wewe mpenzi mtizamaji, una lipi la kusema kwenye yote haya yanayoendelea? Tafadhali toa maoni yako kwenye comment section. Nitapita hapo kusikia mtizamo wako kwenye haya ambayo kwa muda huu nimekusogezea. Lakini tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali nisaidie kushare na wengine waweze kujoin familia yetu. Paka next time, kwa heri.